Fungua pamoja nami kile kitabu cha Ayubu, kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 15. Ayubu ile sura ya 15, ule mstari wa 35. Ayubu ile sura ya 15 na ule mstari wa 35. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 35, anasema wao hutunga mimba ya madhara, wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu. Wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu. Nataka uelewe kwa nini mtoto wa Mungu ujue namna ya kupambana, ujue namna ya kukabiliana na roho ya uovu, kwa sababu uovu huwa unatengenezwa, uovu huwa unatungwa mimba. Nimekuambia uovu ni roho. Chochote cha uharibifu unachokiona, chochote kibaya unachokiona, chochote usichokipenda, usichokifurahia, taarifa yote mbaya ambayo unapoisikia masikio yako yanawasha, hakuna kitu cha uovu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya. Uovu unatengenezwa. Kuzimu ina kiwanda, kazi yake ni kutengeneza uovu. Kuzimu ina tumbo, hilo tumbo kazi yake ni kubeba mimba, ni kubeba mimba. Hapa kwenye kitabu cha Ayubu anazungumza, anasema inakuwaga ni mimba ya madhara, inakuwaga ni mimba ya madhara, inakuwaga ni mimba ya uovu, inakuwaga ni mimba ya ubaya. Kama wanabeba mimba ya madhara, manake kuzimu inalo tumbo, inalo tumbo ambalo linabeba mimba mpaka hiyo mimba inafanya nini? Inazaliwa. Na ndio maana unaelewa Mungu anapomwambia Yeremia, nataka ung'oe chochote ambacho mimi sijakipanda, ng'oa. Anaking'oa wapi? Nataka uharibu. Anaharibu wapi? Maana yake kuna mimba za kuzimu haziruhusiwi kuzaa. Kama kuna watu hawatasimama kwenye nafasi wakaruhusu lile tumbo la kuzimu likazaa mabaya, likazaa udanganyifu, likazaa hila, Likazaa mauti, likazaa ajali. Ukisikia meli imezama, watu 300 wamekufa, sio tukio la bahati mbaya. Hakuna tukio la bahati mbaya ati meli imezama imeua watu 300. Linakuwaje tukio la bahati mbaya? Kwako wewe ni tukio la bahati mbaya, lakini kuzimu ilitunga hiyo mimba. Kuzimu ilitunga hiyo mimba, na walikuwa wanafuatilia, maana yake walikuwa wana siku yao. Na ndio maana Mtume Paulo anatueleza, anatuambia, ndio maana Mtume Paulo anatueleza, anatuambia, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, mvae hizo silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu ni ipi? Ni siku ambayo kumekusudiwa ubaya. Siku ya uovu ni ipi? Ni siku ambayo tumbo la kuzimu linazaa. Ndio inaitwaga siku ya nini? Siku ya uovu, siku ya machozi, siku ya fedhea. Kwa hiyo angalia kinachotokea. Kunakuwa hakuna mtu ambaye amejua kwamba kinaenda kufanya nini? Kuzaliwa. Kunakuwa hakuna mtu ambaye amejua kinaenda kutokea. Kunakuwa hakuna mtu ambaye amejua kwamba leo ni saa ya tumbo la kuzimu kuzaa. Leo tumbo la kuzimu linazaa ajali. Leo tumbo la kuzimu linazaa mateso. Leo tumbo la kuzimu, kunakuwa hakuna mtu anayejua. Inapotokea hakuna mtu anayejua lile tumbo la kuzimu linazaa. Kwa mnashangaa tu, mnaamka asubuhi, mnaambiwa meli imezama, watu 300 wamekufa. Maana yake hilo tumbo lilikuwa limebeba hiyo mimba, sio kitu cha bahati mbaya. Sio kitu cha bahati mbaya. Tumbo la kuzimu lilikuwa limebeba hiyo mimba, limebeba hiyo mimba mpaka ukafika wakati uliokuwa umefanya nini? Umekusudiwa. Na siku ambayo hilo tumbo la kuzimu limezaa ndio siku inaitwaga siku ya uovu. Kwa ndio maana Mtume Paulo anapoandika anasema mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo kuna mawili, kuna mawili: au uzuie tumbo la kuzimu lisizae, moja. Mbili, uwe na stamina ya kupambana na kitakacho zaliwa. Hayo mambo mawili, hayo mambo mawili. Kwa lazima neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Haukujua kwamba kinachotengenezwa na tumbo la kuzimu ni hasara. Hasara itakayosababisha mateso, itakayosababisha fedhea, itakayosababisha hasira. Hauna hiyo taarifa. Okay, basi uwe na nguvu za kukabiliana na tukio litakapofanya nini? Litakapotokea. Sasa angalia, haukujua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho na tukio limetokea, hauna nguvu za kukabiliana nalo, unashindwa kote. Na sio kusudi la Mungu wala sio mpango wa Mungu. Na ndio maana unaona Mungu anapozungumza, na Petro kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 18, kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 18, unaposoma kwenye ule mstari wa 18, anazungumza, anasema, amini nawaambie, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Hiyo ni Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Mbinguni anakokuzungumza sio mbinguni Mungu anaishi. Anaposema mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Azungumzii mbinguni Mungu anakoishi. Anaposema mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, anazungumza habari ya mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na kwenye ulimwengu wa roho, heavenly place, kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mtakayoyafungua huku duniani yatakuwa yamefunguliwa na kwenye ulimwengu wa roho. Maana lazima uwe na access ya kuuendea ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukishauendea, uone tumbo la kuzimu limebeba nini, linataka kuzaa nini, linataka kuzaa nini. Kama haujaona tumbo la kuzimu linataka kuzaa nini, maanake basi uwe na nguvu za kutosha kukabiliana na chochote kitakachozaliwa. Lakini Mungu hataki tusubiri mpaka kifanye nini? Kizaliwe. Mungu anataka twende kule tukaaboti hizo mimba, tukazuie hivyo vitu visifanye nini? Visizaliwe. Tukazuia hivyo vitu visizaliwe. Na ndio maana akasema yale mtakayoyafunga yatakuwa yamefungwa, yale mtakayoyafungua yatakuwa yamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukisoma hapa nyuma kidogo kwenye ile sura ya 16 ule mstari wa 18, hiyo hiyo Mathayo 16:18, unaona anasema kwenye ule mstari wa 18, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kuzimu ina milango. Kama kuzimu ina milango, hiyo milango ya kuzimu inapitisha nini? Na anaeleza kabisa, anamwambia Petro, juu ya mwamba huu. Ulikuwa ni mwamba upi huo? Anamwambia Petro, juu ya mwamba huu. Kumbuka wakati Yesu anazungumza na Petro, Petro alikuwa ametoka kutoa ufunuo. Wakati Yesu amewauliza watu wananisema mimi kuwa ni nani? Wengine wakasema Elia, wengine wakasema Yohana, wengine wakasema Yeremia, wengine wakasema mmoja wa manabii, wengine wakasema, kila mtu alisema alivyosema. Petro akamwambia wewe ni Kristo, wewe ni Masihi wa Mungu. Akasema okay, sio damu na nyama vimekufunulia hayo, ila Baba yangu aliye mbinguni. Sasa angalia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo juu ya ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, juu ya ufunuo wa kujua nguvu za Mungu, juu ya ufunuo wa kujua kwamba Yesu anaweza kufanya kila kitu, hakuna mlango wa kuzimu unaweza kushinda. Mimi pointi yangu ni ipi? Nataka uelewe, kama kuzimu ina milango, maana yake kuzimu inapitisha vitu. Kwa hiyo kuzimu sio tu kwamba ina tumbo peke yake, lakini pia kuzimu ina milango. Kwa hiyo anaposema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, maana yake kanisa lazima liwe na mamlaka ya kufunga, kuzuia milango ya kuzimu isipitishe vitu kutoka kuzimu. Kama kuzimu ina milango, maana yake masaa 24 kuzimu inataka ipitishe nini? Vitu. Na usitegemee kuzimu milango yake itapitisha baraka. Usitegemee kuzimu milango yake itapitisha faida. Usitegemee kuzimu milango yake itapitisha amani. Usitegemee kuzimu milango yake itapitisha mafanikio.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo kuzimu muda wote inapitisha uharibifu. Kuzimu muda wote inapitisha fedhea, mateso, aibu. Kwa hiyo anamwambia milango ya kuzimu haitalishinda nini? Kanisa. Maanake tafsiri nyepesi, kanisa litakuwa na mamlaka juu ya milango ya kuzimu. Tafsiri nyepesi, kanisa litafunga milango ya kuzimu. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kuwa na mamlaka ya kufunga milango ya kuzimu isipitishe. Ina maana milango ya kuzimu inaweza ikapata nafasi kwenye familia za watu, inaweza ikapata nafasi kwenye kazi za watu, inaweza ikapata nafasi kwenye maeneo ya watu, milango ya kuzimu. Kwa hiyo inategemea nani anawajibika kwenye familia, nani anawajibika kwenye mtaa, nani anawajibika kwenye eneo, nani anawajibika kwenye mji, kufunga milango ya wapi? Ya kuzimu. Kama nafunga milango ya kuzimu kwa watoto wangu, nafunga milango ya kuzimu kwenye biashara yangu, nafunga milango ya kuzimu. Maanake kila mahali kuzimu inatafuta mlango, kila mahali kuzimu inatafuta mlango. Lakini ahadi ya Mungu ni kwamba milango ya kuzimu haitakiwi kushinda. Maanake tafsiri nyepesi, milango ya kuzimu haitakiwi kupitisha. Tafsiri nyepesi, milango ya kuzimu haitakiwi kuwa na mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu cha baraka milango ya kuzimu itapitisha. Milango ya kuzimu muda wote itapitisha roho ya uovu. Kwa milango ya kuzimu muda wote itapitisha uovu. Na ndio maana tuliposoma kwenye hii Ayubu tumeona anapozungumza habari ya lile tumbo la kuzimu. Lile tumbo la kuzimu kazi yake ni moja tu. Kazi yake ni moja tu, kutengeneza mimba za madhara. Kwa ni mimba zinatengenezwa, ni mimba zinatengenezwa, ni mimba zinatengenezwa. Mimba za nini? Za madhara. Mimba za nini? Za uharibifu. Mimba za nini? Za uovu. Ni mimba zinatungwa, zinatengenezwa, zinatengenezwa. Kwa hiyo haya mabaya yatokee wapi? Kwenye ofisi fulani. Haya mabaya yatokee wapi? Kwenye biashara fulani. Haya mabaya yatokee wapi? Kwenye ofisi fulani, kwenye njia panda fulani. Haya mabaya yatokee kwenye boti, yatokee kwenye ndege. Haya mabaya yatokee, yatokee, yatokee. Hizo ni mimba, ni mimba zinatengenezwa, zinatengenezwa. Sasa angalia, kama huku kanisa liliambiwa ndio linalotakiwa kushinda, manake pia kanisa linatakiwa kuhakikisha hizi mimba za madhara hazizai. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa kazi yako wewe ni kuhakikisha hakuna uovu unazaliwa. Okay, ili uweze kusimama kwenye zamu, ili uweze kusimama kwenye nafasi, lazima ujue uovu kila siku unatengenezwa. Ili uweze kusimama kwenye zamu yako sawa sawa, lazima ujue kuzimu wana kiwanda cha kutengeneza nini? Uovu. Wana kiwanda cha kutengeneza uovu. Wana tumbo ambalo hilo tumbo kazi yake ni kubeba mimba tu. Ni kubeba mimba tu, ni kubeba mimba tu, ni kubeba mimba tu. Peleka, peleka hiyo chuki, peleka hiyo mauti, peleka hiyo hatari, peleka hiyo ajali, peleka hiyo mateso, peleka hiyo huzuni. Kwa hiyo kuna watu ambao wako bize, kuna watu ambao wako bize, wanapambana na hicho kitu. Kwa hiyo anapotokea mtoto wa Mungu mmoja, kazi yake yeye ni kushughulika kuhakikisha anaaboti, anaharibu hizo mimba. Kwa hiyo unaposimama hapa, unaposema katika jina la Yesu ninabatilisha, nabatilisha uovu, nabatilisha ubaya, wewe hujui unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho, ndio umeshazuia hivyo. Na ndio maana unaposoma kwenye Ayubu sura ya 12 mstari wa 22, angalia Ayubu sura ya 12 ule mstari wa 22, unaona Mungu akisema, Ayubu 12:22, unaona maandiko yakisema, maandiko yanasema hivi, Ayubu 12:22, maandiko yanasema, Huvumbua mambo ya siri tokea gizani. Huvumbua mambo ya siri tokea wapi? Tokea gizani. Huvumbua mambo ya siri tokea gizani, na hicho kilicho giza tupu hukileta mwangani. Kwa hiyo angalia, kuna wengine sasa Mungu atawapa taarifa ya kinachoendelea hata kabla hakijafanya nini, hakijatokea. Ndio ile mtu anaanza kuota ndoto. Sasa nimeota ndoto ajali mbaya. Nimeota ndoto ajali mbaya. Wewe umeota ndoto ajali mbaya wapi? Nimeota ndoto ajali mbaya hapo barabarani. Nimeota ajali mbaya sana. Maana yake nini? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna mimba imetengenezwa. Kwenye ulimwengu wa roho ni kitu halisi kinasubiri muda. Kwa hiyo neno la Mungu linasema yeye Mungu huwa anavumbua mambo ya siri tokea gizani, na hicho kilicho giza tupu hukileta mwangani. Unakuta kuna mtu anataka kukuwekea sumu, Mungu anakuletea tu, anakuletea tu, anakuletea huyo mtu. Anaweza akakuonyesha na tukio zima litakavyokuwa, na tukio zima litakavyokuwa. Wakati mwingine Mungu hakufungulii waziwazi, ila anakuonyesha kwamba huyu mtu sio salama kwako. Nataka nikuhakikishie, usipochukua hatua, shida sio ya Mungu tena, shida ni ya kwako. Na ndio maana usipende kupuuzia vitu ambavyo Mungu anakusemesha. Usipende kupuuzia vitu Mungu anavyokusemesha. Ukishasikia ndani ya moyo wako unakosa amani juu ya jambo fulani, usiling'ang'anie. Usiling'ang'anie. Kuna wakati sauti ya Mungu haitakuja waziwazi kwako. Kuna wakati utasikia tu amani huku ndani inafanya nini? Inakosekana. Na ndio maana moja ya kipimo cha kumuelewa na kumsikia Mungu ni amani ya ndani. Na ndio maana unasikia maandiko yakisema amani ya Kristo itaamua. Unajua kwa nini amani ya Kristo inatakiwa kuamua? Kwa sababu akili zako zimeshindwa kuamua. Kwa sababu mifumo yako ya kawaida imeshindwa kuamua. Kwa hiyo inabidi Mungu atumie amani ya kwake kuamua kwenye moyo wako. Kwa hiyo amani inaenda inazuia hiyo safari. Amani inaenda inazuia hicho kikao. Unakosa amani ya kuendelea, unakosa amani kabisa ya kwenda kwenye hicho kikao. Maana inawezekana kabisa mifumo yako mingine haiwezi kukupa ushirikiano. Kwa Mungu nini anafanya? Anapeleka shida kwenye amani yako. Lile neno amani ya Kristo itaamua. Maana yake tafsiri nyepesi ni kwamba amani itakufanyia maamuzi wewe. Mbona sio kila wakati amani ndio inayoamua? Mbona kuna wakati mwingine unafanya wewe maamuzi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maeneo amani ya Kristo inabidi iingilie kati. Kuna maeneo amani ya Kristo inabidi iingilie kati. Unasikia tu nilikosa kabisa hamu ya kula kile chakula, na ndio ilikuwa pona yako. Mwingine anasema nilikosa kabisa amani ya kwenda kwenye kile kikao, ndio ilikuwa pona yako. Mwingine anasema nilikosa kabisa amani na yule mtu, nilikosa kabisa amani na yule mtu. Kwa hiyo hata hatukuweza kuzungumza, hata hatukuweza kuzungumza, na ndio ilikuwa pona yako. Na ndio maana unaona mwimba Zaburi akisema asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Yeye huwa hasinzii wala halali usingizi. Lakini kuna wakati wewe ndio unakuwa hauko connected. Kuna wakati wewe ndio unalazimisha vitu. Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko unaona maandiko yakisema wengine miguu yao ni miepesi kukimbilia maeneo wanakomwaga damu. Yaani miguu ina kihelehele. Alafu likitokea la kutokea anaanza kusema lakini bana, Hii safari ni kama nililazimisha tu. Ni kama nilazimisha tu. Nishaikosea amani sana. Hiki kitu ni kama nililazimisha tu. Unajua nilijizuia miezi 6, nashindwa kuelewa nini kilinipata. Fikiria miezi yote 6 najizuia, miezi yote 6 najizuia. Sijui nini kilinipata mpaka nikafanya hayo maamuzi. Maana yake kuna namna fulani Mungu alikuwa anakusemesha. Mwezi wa kwanza anakuambia hapana, mwezi wa pili anakuambia hapana, mwezi wa tatu anakuambia hapana. Kuzimu nayo inasema no, fanya, fanya, fanya. Kwa hiyo kama ile nguvu ya Mungu iliyokuwa inatenda kazi ndani yako haikuendelea kuchochewa, na hapa ndipo utakapoelewa mtoto wa Mungu kwamba unahitaji mchana na usiku kuhakikisha nguvu za Mungu zinakuwa wapi? Juu yako, na neema ya Mungu inakuwa ndani yako, ili Mungu aendelee kukusaidia, uendelee kumsikia anapokusemesha. Kwa hiyo kumsikia sio lazima sauti yake iwe very clear. Kuna wakati Biblia imesema ingawa ni kwa kupapasa papasa. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hata kama sio kwa kuwa na uhakika, lakini Bwana Yesu akakuepusha na mabaya. Hata kama sio kwa kuwa na uhakika, Bwana Yesu akakuondoe kwenye uharibifu. Hata kama sio kwa kuisikia sauti ya wazi, Bwana Yesu akakuondoe kwenye mauti, akakutoe. Akakutoe. Na hiyo neema ya Bwana ikawe juu yako katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya ibada hii. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, unganisha hayo maombi na hiyo sadaka ambayo Bwana Yesu amekupa. Mwambie Bwana Yesu, chochote kilichokusudiwa ambacho sikifahamu. Ghafla unaanza kukumbuka jinsi ambavyo kuna vitu ukivitafakari tu, kuna vitu ukiviwaza tu unakosa amani. Kuna vitu tu ukitaka kuchukua hatua unakuwa mzito. Kuna vitu tu ukitaka kuchukua hatua huelewi kwa nini uchukue hizo hatua. Endelea kung'ang'ana na Mungu wako. Endelea kung'ang'ana na Mungu wako. Lakini tunapoomba maombi haya, mwambie Bwana, kile kilichogiza tupu lakini kimebeba uharibifu kwenye maisha yangu, kiweke wazi. Kiweke wazi. Kama haukiweki wazi kwangu, niepushe na hayo madhara. Niepushe na hayo madhara. Mungu akiweka wazi, Mungu akiweka wazi, maana yake anataka kukusaidia, kukuongezea mzigo wa kufanya nini? Wa kuomba. Lakini kuna wakati hataweka wazi. Kuna wakati hataweka wazi. Asipoweka wazi, ataituma amani yake ndani ya moyo wako, iwe inakufanyia maamuzi. Iwe inakufanyia maamuzi. Maeneo ambayo kuna uharibifu, maeneo ambayo kuna uovu. Kwa hiyo amani ya Kristo ndio itakuwa dereva huko ndani. Itakuwa dereva huko ndani. Lakini kuna wakati Mungu anakuwa anataka kabisa ujue kabisa kuna shida iko hapa na kunahitajika nguvu kubwa ya kushughulika na hiyo shida. Hapo analifunua tatizo. Kwa hiyo kuna watu wengine wao wanajiuliza maswali, kwa nini Mungu hakunionyesha waziwazi? Sio lazima Mungu akuonyeshe waziwazi. Sio lazima. Akijua amani yake ataituma huko ndani ifanye kazi. Sio lazima. Kwa sababu kuna wakati mwingine hatuwezi kustahimili tukionyeshwa. Laiti kama Mungu angetufunulia kila uovu uliopo, mimi nataka nikuhakikishie, hata usingizi tungekuwa hatulali. Hata usingizi tungekuwa hatulali. Kwa sababu unaonyeshwa jinsi ambavyo, wewe fikiria wale waliofunga kamera kwenye nyumba zao, kuna wakati wanajutaga kwa nini walifunga zile kamera. Wanapoanza kuliwind matokeo ya usiku, anakuta kuna lijoka limepita hapo, anamsema Mungu wangu, ili lijoka limepita nyumbani kwangu. Analiona kabisa linaingia, linapanda ukutani, linaingia, linapita, linapita, haliingii hata ndani, linapita, linakuja fensi ya pili, linaondoka. Fikiria, kwa nini Mungu alikuzuia usilione? Ili uwe na amani.
Ili uwe na amani. Okay, kwa nini lijoka halikuingia huko ndani? Ni kwa sababu wewe uliomba. Kwa hiyo maombi yako yalitoa guidelines. Nyoka utapita hapa, lakini utaingia huko. Utaingia huko. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nilichokuwa nakueleza ni kitu gani? Nilichokuwa nakueleza ni jinsi ambavyo kwa nini wakati mwingine Mungu huwa hatuonyeshi kinachoendelea, ila tu anakuwekea mzigo wa kufanya nini? Wa kuomba. Anakuwekea tu mzigo wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mkono wako juu. Sema katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hilo tumbo la kuzimu lililotunga madhara, lililotunga uharibifu kinyume cha familia yangu, kinyume cha afya yangu, kinyume cha kazi yangu, kinyume cha uchumi wangu, leo kwa damu ya Yesu ninaharibu hiyo mimba ya kuzimu kwa jina la Yesu. Isilete uharibifu kwenye afya yangu, isilete uharibifu kwenye familia yangu. Ninaharibu kwa damu ya Yesu. Ninafunga hiyo milango ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu. Zuia hiyo milango ya kuzimu, zuia hiyo milango ya kuzimu. Batilisha, kataa, nenda kinyume kabisa. Hilo tumbo la kuzimu, hilo tumbo la kuzimu lisizae, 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 lisizae. Hilo tumbo la kuzimu lisizae, lisizae kwa watoto wako, lisizae kwenye nyumba yako, lisizae kwenye biashara yako, lisizae kwenye jina lako. Hilo tumbo la kuzimu lisizae. Hiyo milango ya kuzimu isipitishe, isipitishe magonjwa, isipitishe machozi, isipitishe mauti. Hiyo milango ya kuzimu isipitishe. Na ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaifunga hiyo milango ya kuzimu juu ya hiyo familia, juu ya hao watoto, juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo ndoa. Nafunga hiyo milango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazuia huo uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ipite kukutetea, ipite kukuokoa, ipite kukuinua. Hiyo damu ya msalaba ipite, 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 ipite kukutoa eneo lolote walipokutegea mtego katika jina la Yesu. Ninaachilia uzito kwenye miguu yako kuelekea maeneo yenye uharibifu katika jina la Yesu. Hiyo amani ya Kristo ikaamue kwenye moyo wako, ikakuzuie kwenye uharibifu katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikufunike, nguvu ya Bwana ikuokoe, nguvu ya Bwana ikutetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.